Leo tumetembelea kituo cha utafiti Pangani ambacho kiko chini ya Taasisi ya Sayansi ya Bahari iliyoko Zanzibar, ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika kituo hiki cha Pangani wanajihusisha katika kufanya utafiti kuhusu ufugaji wa samaki. Ni kituo ambacho kimebobea, kuna watafiti mahiri katika maeneo mbalimbali
Tumekutana na watafiti na wasimamizi wa kituo. Tumeona maendeleo makubwa yaliyofanyika hapa, lakini pia miundombinu mikubwa iliyowekwa kusapoti shughuli mbalimbali za kitafiti.
Ambayo kwa takribani miaka 5 wamekuwa wakijihusisha na fani mbalimbali za ufugaji wa samaki, na tumeweza kujionea leo watafiti ambao wameweza kumaliza tafiti zao, baadhi yao, wengine bado wanaendelea. Leo tumejionea tafiti kuhusu vyakula vya samaki, lakini pia tumejionea tafiti kuhusu size na types, aina mbalimbali za samaki ambazo wanajaribu kuzizalisha hapa ili kuweza kuwasaidia wafugaji wa samaki Tanzania kuweza kupata aina ya samaki ambayo inaweza ikawa na soko kwenye huko nje kwenye market, hasa hasa tukizingatia swali kwamba wengi huwa wanafuga vifaranga lakini huwa wanakufa mapema, lakini watafiti wetu hapa wameweza kuja na njia mbadala ambayo inafanya wale vifaranga wa samaki waweze kuishi na hivyo kufikia size kubwa kabisa ya kuweza kupelekwa sokoni. Kwa hiyo tumeridhishwa sana na ambayo tumejionea hapa. Watafiti wako mahiri na tumeona level ya commitment kwa kweli ni kubwa. Kwa hivyo ni project kwa kweli ambayo ina mafanikio makubwa sana
kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini mafanikio makubwa kwa nchi yetu ya Tanzania.